Tufanye hivi, watu wengi wanataka hii gari, so if you are very serious, deposit the amount. So hapo ndo account ya mtu wa Australia inatokezea.
What's up, what's up guys, welcome back to my YouTube channel Eldo Trend, trending show number uno Eastern Central Africa. Si mnajua tayari Eldo Trend. Mko tayari? Uko tayari man kwa udaku? Sikia, kuna wase fulani wanajiita kama state. Hawa wasee they pose ni kama yani wako diaspora lakini wako Kenya yani, una get? Hawa wasee upose ni kama yani wako nje lakini wako Kenya. Aya, wanaweka mastaff, wanataka kuuza sijui fridge, wanapose na magari sijui nini. Hao ni wale wasee wa BSB. So wanapata mavijana wadogo, sema unataka kubuy kitu, so unajua itabidi ucreate account watumie wale wasee fake life, maconman in short. Unaona kama wewe ni student na wanatumia ma student sana. Kuna ma student wengine wamekuwa deported juu yani unajua wakitumia account yako sasa, wale wasee wakianza kureport of fraud, wewe ndio wana trace, watakushika wewe uko innocent. So msee anakuambia wewe unataka utakuwa unalipwa kwa watakuwa nakutumia wewe do, alafu unanitumia 99% ama nanitumia 90, unakula 10%. Wewe utaona ni deal fit juu uko innocent, lakini in the long run ni wewe utakuwa deported. Wale wasee wako Mayolo, Canada, Australia, USA, mkae rada bana. Hawa maboys ndio wale wasee wa BSB. Wacha niwaplayie hii video muone. Stay tuned, Eldo Trend, trending number uno show kwa udaku.
Sasa wenye wako Kenya watakuwa watahitaji BSB yako and account number. So asi wana receive clean money. Mtu unaumia ni student uko hapa Australia, na si Australia peke yake, Australia, US, Canada, these countries yenye iko na BSB and account number.
Okay, BSB unaona huko si Kenya ukitumianga, okay, Kenya sijui vile akaunti ya Kenya iko.
Mm.
Nikitaka kutumia pesa kwa akaunti ya Kenya nitahitaji nini na
Account kama ya bank ama M-Pesa.
kwa account na let's say nataka leo nikuwekee pesa kwa bank, nitahitaji nini?
Account number.
Account number, si ndio? So Australia ndio that's why siwezi kuwekea pesa account, maybe nitumie Remitly.
Mm. Mm.
But ndo nidepositie mtu ako Australia pesa nitahitaji BSB and account number. Si account number peke yake, inakuuliza BSB. BSB ni kama kodi ya bank fulani, juu huku tuko na mabank mingi, tuko na Westpac, Common Bank,
Mm.
ANZ,
Mm.
Bank of Melbourne, Bank of wapi. So ndo utume pesa utahitaji BSB. The first thing itakuuliza BSB, hiyo ni ya bank.
B, B,
Hiyo kama ni Westpac sasa kuna BSB yao.
BSB inamaanishanga,
Then account number sasa ni ya msee. Unaona?
BSB inamaanisha mm.
Juu si unajua? Okay, let me explain to you. Unajua si kuna Westpac na kuna Commonwealth.
Mm. Mm.
Account, unajua naweza pata niko na Commonwealth account number same na mtu wa Westpac. So kitu ita differentiate ni BSB. Unaona?
Okay.
Tunaweza pata wewe unatumia Westpac, mimi natumia Commonwealth. Account number yako ni 12345, yangu ni 12345. So kitu ita differentiate kwa wewe ni wa Westpac na mimi ni wa Commonwealth ni BSB.
Mm.
So ndio hao wazungu wa believe uko Australia kweli kuna gari unauza. So unajua utahitaji account ya Australia because watakuuliza fanya hivi, give me the details, nipe BSB account number ni deposit hiyo pesa.
Mm. Mm. Okay.
Hiyo time washa deposit, they send the screenshot to the guy. So after wase wametumia the screenshot, wana block the ule msee. Unaona?
Wana block sasa mse mwenye amebuy tuseme hiyo item alikuwa amepost.
Unablokiwa.
Anablokiwa ule mwenye amedeposit pesa. Hii ni game tu ya Facebook. Then ule anablokiwa ama wana delete account na they nini another account Facebook na wana post another something else.
Oh.
Nimepatana na wengi hapa Facebook because sometimes naweza search hata TV. I wish bado ningekuwa na account yangu ya Facebook. Naweza search nataka kununua TV. Then unapata unaambia mtu "Hii TV iko sawa, iko wapi? Nataka kuinunua." Anakuambia iko this place. Unamwambia fanya hivi, nataka kukuja kuiona. Anakuambia okay, if you are interested then pay deposit ya $200.
Mm.
Niko na watu wengi. Unamwambia zi, mi siwezi lipa deposit mpaka nione TV. What if sitapenda TV?
Nikamwambia acha ikae. So there is this day mtu aliniambia hivyo, nikamwambia we kijana, najua wewe ni Mkenya, usinicheze.
Mhm.
Ai, kupata ni ukweli, akaniambia ah, bro, tufanye biashara na kama uko Australia nipe BSB hivi na hivi account number. Ah, nikamwambia oh, so huko ndo mko. Ah, jamaa akaniambia bana, nitafutie watu wanaweza nipea BSB. So mi nilikuwa nimepata hizo nini, mi niko na wasee tunaishi wote walikuwa wanafanya wakifika. Unajua ile time mwanafunzi amefika Australia, hapo ndo anakuwa desperate because maybe hajapata job, it's taking time. Kwanza hapa makampuni mingi they don't employ students because like they know that students are limited, like they work only let's say 24 hours. Though kuna vile tunafanyanga like, unatafuta makampuni mingi ndio ufanya hapa 24 hapa 24. So unapatanga student week one akifika hapo ndo rahisi sana kuingia mtego juu anaambiwa tu "Oh, kwanza huyu dem ni kama alikuwa anafinya hapa, wasee wanakulanga 40%. Unajua ukiambiwa 40% ya $1000 na wana deposit mara tatu, mtu ana job itakuwa rahisi sana aingie kwa hiyo mtego juu mtu ana imagine 1200 na sijaenda job, nimekaa tu kwa bed.
Mhm.
Mm.
Sasa but wanafunzi ndo wanaumia because wana deposit, unakulia like one month account inafungwa, unaenda mtu anafungua another account inafungwa, so inakuharibia wewe nini statement yako juu kuna vitu ukiapplying huku ni mpaka wa login into your account, na wakilogin into your account na wapate umewahi kuwa into fraud, huwezi pata, huwezi pata. So there is this day, kuna jamaa alikuwa anafanyanga hapa kwetu and polisi wakakujanga wakatunokia hapa hivi, na jamaa akachukuliwa, wakachukua lapi na simu.
Mhm.
So unajua hawezi deportiwa juu mse alienda, unaenda tu anaenda akaambiana, this guy aliniambia anafanya online business, nireceive pesa, so sikujua. So kitu polisi wanafanyanga, wanaendanga wanacheck Facebook yako, they want to know if kama ni wewe ndio umeoshana.
Mhm.
Mhm.
So si unajua obvious watacheck Facebook yako, watapata si wewe ndio ulioshana, wewe ulireceive tu pesa. So wewe utakuwa tu ah, I received the money na mi sikujua, huyu msee aliniambia nireceive salary, so ningejuaje?
Mhm.
So okay, penye sasa penye kudeportiwa inatokea ni hawa wasee wenyewe juu. For example, let's say today
Mhm.
kuna huyu boy, kuna boy fulani tulikuwa tunaishi wote. There is a day alitumiwa $10,000. So yeye akaona ai, hawa jamaa wamenitumia bana, it's like one month nimekuwa nikiwadepositia every day 3000, bank inafungwa na wafungulia ingine, and the boy akaamua mimi sitawapea hii pesa.
Mhm.
So akaambia wala wasee, ai mi ba hiyo pesa imeenda, account imefungwa na ikaenda na pesa.
Mhm.
And the guys wakamwambia okay, sawa, kama umeamua kutuosha na kupea like some weeks utarudi Kenya. So si tukaokoa huyu jamaa tukamwambia what you need to do ndo ukuwe safe, enda bank ureport this thing, kuambiane kuna huyu jamaa amekuwa akinitumia pesa hivi na hivi and nishamtumia pesa but sahii anaanza kunitisha kuwa ataniripoti. So unajua hata wale wasee time waliripoti, uzuri huyu alikuwa ashaandika statement kuwa these guys wananitishia kuniripoti hivi na hivi na wamekuwa wakiniscam bank. Akakuwa safe.
Mhm.
Saa udem alijiokoa.
So nikuulize.
Ni very risk sana kwa sababu hiyo the moment unaingia tu hiyo kwa hiyo mtego, jamaa atakutumia.
Mhm.
Utakuwa ukikataa hivi wanakuanga wengine wanakuanga wajinga, wanakutishia, but kuna wengine hawa si wanafanyanga, kuna wengine unapatanga like they, sijui nitaelezaje.
Mhm.
Okay, what I mean is kuna wengine watakuforcia into this, like usipofanya hivi wanakutishia hiyo kitu ya kukudeport, hiyo kitu ya kufanya hivi.
Mhm.
Kuna mwingine hata dem fulani hapa juzi amekuwa akiniambia we bana, mimi na jamaa amenitishia hapa Ananiambia alideposit pesa na namwambia haijaingia, anaanza kunitisha. So watu wengi sana wanafanya, students wengi wameingia kwa hiyo trap.
Sasa nikuulize.
Na unaona ukiokoa hao watu waexplainie tu kuwa wasiingie kwa hiyo mtego, jamaa hakuna penye watakulia tena.
Sasa unajua ni kazi yenyu pia nyinyi hiyo side, mkipata hizi video mna share huko. Sababu unaweza fikiria umeona ukafikiria wengine wameona. You should form a group like for Africans or Kenyans.
Acha. Yeah, tuko na group wa Kenya wengi, like unajua kitu ina motivate, kitu inafanya watu wengine hawaachi. Unajua watu wengi wamekujiwa na polisi na wakienda wanaenda tu wanapeana the same reason that, oh, mtu aliniambia ni business thing nikaachwa.
Okay.
So hiyo kitu inafanyanga watu wengine wanaona hakuna shida, but juzi juzi nilisikia kuna watu walideportiwa, I think Adelaide, yeah, Adelaide. So I think hiyo ndo watu wameanza kulearn.